بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. روي عن الإمام موسى ابن علي الكاظم عليه السلام يقول: اجتهدوا في أن يكون زمانكم 4 ساعات، ساعة لمناجاة الله، وساعة لأمر المعاش، وساعة لمعاشرة الإخوان والثقات الذين يعرفونكم عيوبكم ويخلصون لكم في الباطن، وساعة تخلون فيه للذاتكم في غير محرم، وبهذه الساعة تقدرون على 3 ساعات. لا تحدثوا أنفسكم بفقر ولا بطول عمر، فإنه من حدث نفسه بالفقر بخل، ومن حدثها بطول العمر يحرص. اجعلوا لأنفسكم حظا من الدنيا بإعطائها ما تشتهي من الحلال، وما لا يثلم المروة، وما لا سرف فيه، واستعينوا بذلك على أمور الدين، فإنه روي: ليس منا من ترك دنياه لدينه أو ترك دينه لدنياه. Ndugu zangu wapendwa, nimependa kufungua khutba yangu na hadithi hii ndefu ambayo imepokewa kwa kutoka al-Imam Musa al-Kadhim alayhi salam. Na hadithi hii ina mafundisho mengi ambayo sitoweza kuyafasiri sasa yau, lakini ndiyo yatakuwa mazungumzo yetu mbeleni, ambao khutba tunazotaka kuziendeleza unwani yake nimeipa fannu tadbiri fil maisha, ru'ya qur'aniya wa riwaiya, fani ya kupanga maisha yako kama Muislamu. Yani kama Muislamu watakikana namna gani uyapange maisha yako kwa mtazamo wa Qur'ani na mtazamo wa Sunna. Na wale waloweza kuifahamu hii hadithi, utakuta imamu akianza ametuambia ijtahidu, fanyeni bidii. Na neno ijtihad katika lugha ya Kiarabu lamaanisha mtu kutoa upeo wa uwezo wake, mtu kufanya upeo wa juhudi zake. Kwa hivyo ni kitu ambacho chataka kifanyiwe bidii ya hali ya juu sana. Atuambia ijtahidu, asemani fanyani bidii sana katika jambo gani? Fi an yakuna zamanukum 4 saat, iwe maisha yenu haya muyapange na muyagawanye katika sehemu nne, kuanzia ukiamka mpaka ukilala. Kama Muislamu Kulingana na mwongozo wa Imam Musa al-Kadhim, gawanya sehemu nne. Na kugawanya huku si kugawanya kama kugawanya wirathi kwamba iwe sawa, yani kuna nyingine kama mtakavyokuona zaweza kuwa zina sehemu kubwa, nyingine zina sehemu toto, lakini kinachotakikana yawe maisha yako yatapitia katika moya katika mambo haya manne. La kwanza asema saatan limunajatillah, ambao ndio lengo la maumbile yetu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Saa yani kipindi kimoya katika maisha yako ukitenge ni cha wewe kumlingania Mwenyezi Mungu, yani kumwabudu Mwenyezi Mungu, yani kumuomba Mwenyezi Mungu, ibadati yani. Pili, wasaatan liamri lmaash, na sehemu ya pili iwe ni mambo yanayohusiana na maisha yenu. Maashi hapa kwa maana ya riziki, kwa maana ya kutafuta maisha, kwa maana ya kutafuta pato la kihalali. Wasaatan liamri lmaash, hiyo ni sehemu ya pili. Tatu, wasaatan limuasharati likhwani wathiqat. Kipindi cha tatu asema ni kipindi cha kutangamana na ndugu, yani marafiki. Ndugu hapa kwa maana pana zaidi, yani usiketi pweke, uwe na wakati katika maisha yako, katika siku yako, saa masaa mawili, una watu henda kuketi ukatangamana nao, ukazungumza, mukapumbaa, mukabadilishana mawazo, mukapeana fikra. Lakini atuambia taua wawe ni ndugu, kisha atuambia wathiqat, ni waaminifu. Uaminifu hapa ni uaminifu wa kifikra, si uaminifu wa kimkono. Kwa maana yani wawe ni watu watakuwa wakati mukizungumza mazungumza kiuaminifu. Kisha sherehe, nani waaminifu? Asema alladhina yuarifunakum uyubakum, wakati munapokuwa na kasoro atakuonesha kasoro zako. Wakati unapokuwa na aibu atakunasihi kwenye aibu zako. Hao ndio maana waaminifu. Yuarifunakum uyubakum na wayukhlisuna lakum fil batin, na watakuwa na ikhlasi ndani ya hisia zao. Hata mkiepukana watasita siri zako, watasita aibu zako. Hawa ndio watu watakaotangamane nao. Sehemu ya tatu. Sehemu ya mwisho ya nne asema wasaatan takhluna fiha liladhatikum fi ghairi muharram. Kipindi cha nne sasa ni cha nafsi yako, katika raha za nafsi yako, lakini iwe si katika haramu. Na raha za nafsi ziko aina nyingi. Kuna raha za watu wanaoshirikiana, wewe na mkeo. Kuna na raha ni hobi za watu watafautiana, na watu wapenda mpira mathalan, si haramu kuangalia mpira. Kuna watu wapenda lile. Ameweka sharti moja tu, saa kipindi kimoya, tagueni wakati muzistareheshe nafsi zenu, lakini kwa sharti fi ghairi muharram, katika jambo ambalo si la haramu. Sasa wewe utajua ile mipaka ya haramu na mipaka ya halali na yapi waweza kuyafanya, na kuna mambo yenyewe ni halali lakini yafanywa kwenye mazingira ya haramu. Shida yetu iko hapo. Yo wenyewe si haramu, lakini huwezi kuyapata mpaka uingie katika mazingira ya haramu. Sasa vipi utajitunga? Kisha Imamu atuambia wabihadhihi saa. Sikilizani hichi kipande muhimu sana, hili la nne hili, manake kuna moya ni wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu, moya kutafuta maisha, moya kutangamana na marafiki kupata ushauri na fikra, moya kustarehesha nafsi yako. Asema hili la nne la kustarehesha nafsi, wa bihadhihi saa taqdiruna ala thalathi saat, saa hili ndio litapapa uwezo wa kuyapambana na yale matatu. Yani kama kuchaji, yani kwa lugha nyingine, ndio litakupa nguvu Na ndio ile rawihul quluba sa'atan fasaa, zistarehesheni hizi nafsi, zipumzisheni hizi nafsi, zipeni mapumbao. Lile pumbao la saa moja umeketi wewe, umeteka, umeangalia mpira, umefanya nini, itakuregeshea wewe nguvu ya kurudi kuzitekeleza tena kesho zile sehemu tatu. Waila ukienda mfululizo waweza ukachoka. Kisha akatoa nyasia. Mkishakugawanya saa hizo nne, na nampenda hizi tu mzihifadhi hizi hutuba, zitakuja kurudia haya mambo. Kisha atoa nyasia baada ya hizo saa nne. Kitu cha kwanza, la tuhadithu anfusakum bifaqr, musipende sana kuzungumza ufukara. Musipende sana kuzungumza ufukara sana. Ni vipi? Ni zile tabia saa zote za kulalamika maisha si mazuri. Na hizi tabia tunazo sisi, wapenda mara nyingi. Kwa ukimpata mfanyikazi, ukimpata mfanyaji biashara, ukimpata kila sampuli, kila mtu anakuambia kila akiamka asubuhi, mambo siku hizi si mazuri, maisha magumu, kila kitu. Yaani wewe saa zote walalamika na waulalamikia ufukara. Kitu kikitaja sana ulimini ni hatari jamani. Kwa hiyo asema la tuhadithu anfusakum bifaqr, pia wala bituli umr, musizipe tamaa nafsi zenu kwamba mtaishi sana. Unajua wanadamu wengi tunao fikra hizi. Kila mtu katika sisi hujiangalia, mimi nina miaka mingapi? 40, bado kama 30, yani kwa sababu mara nyingi 70 ama 80. Hii ndio inaitwa tulul umr. Hii hatari. Hii hukusababisha kuchelewesha mambo mingi, moya la kimsingi kuchelewesha toba. Unaona mtu anatamaa, bado nitaishi, ngoja kisha nitafanya nini? Nitatubia. Lakini hakuna mwenye mkataba na Israeli, wala hakuna anayejua wakati wake na saa yake wala na ajali yake, atakuwa 40, atakuwa 50, atakuwa 100. Kwa hivyo musipende kuizungumzisha nafsi zenu kwamba mutaishi. Mkizoea mambo haya mawili, Imam atuambia kuzungumza sana ufukara na kwamba mutaishi sana, fa innahu man haddatha nafsahu bilfaqri bakhila. Ukipenda kuuzungumza ufukara sana, utaingia katika sifa ya ubakhili, utakuwa bakhili, na ambao ni sifa mbovu sana na ina matatizo makubwa. Waman hadathaha bitulil umri yahris, na ukiizungumzia nafsi yako maisha marefu utaingia katika tabia nyingine mbovu, nayo alhirs. Katika hadithi nyingine amepokewa al-Imamu Ali alayhi salam akisema, inna akhwafa ma akhafu alaykum khislatani, katika mambo naowachelea sana nyinyi mambo mawili, mtu ajitunge sana. Akhwafa ametia ma akhafu alaykum khislatani, nini? Asema ni alhirsu, ndio hii pupa la kutaka kila kitu, watulul amal, na matumaini kwamba utaishi sana. Haya mambo mawili ni hatari sana. Au katika baadhi ya riwaya asema ni wattibaul hawa, na kufuata hawa. Aendelea atuambia, ij'alu li anfusikum hadhan min ad-dunya, ipeni nafsi yenu nafasi ya huu ulimwengu, tumiani nafasi ya huu ulimwengu, bi'itaiha ma tashtahi min alhalal, kuipatia nafsi inachotamani mambo ya halal. Ipe nafsi yako, lakini kwa sharti kwanza ametia min alhalal, pili wama la yathlimu almurua, haivundi murua. Na hapa ndipo kuna zipimo za makosa sana, tunashindwa kugawanya mambo. Kuna halali ni pana, lakini si kila halali hufanywa. Kuna halali zingine hazilingani na murua. Na murua ni nini? Yategemea we nani, cheo chako nani, umri wako nani, nafasi yako katika jamii ni nani. Jambo lile lile la halali yaweza kulifanya kijana barobaro wa miaka 20 kawaida. Kama mathalan leo hii mikato yenyewe, Mwana mtu amechonga siku hizi kuna hiyo sio nkulu hiyo hizo nini za kisasa, wallahi tumepitiwa na wakati sisi. Tumeona kijana miaka 18 19 hadi amekata nyewe. Ama kuna hizo huitwa kareti sijui na pencil, hizo zisuruali zikawa zimekuwa mbata kutoka juu huku, utamuona mtu tamani kwenda kama kifito maguu. Katika hizo staili za kisasa, nyinyi mna zenu, huko nyuma zetu kulikuwa kuna yale huambiwa tangulia naja, sio? Na jamaa ulive suruali pana kweli, ukitokea kwenye kona hutokea suruali kabla hayatokea yeye. Uwe kule juu kule chini limepanuka na nini hapo, ufinika mpaka kiatu chote. Haya mambo hupitia watu wote kila stage yani. Kijana ameinukia, lakini sasa leo umuone mtu wewe miaka 50 60 bado uketizie chonganye uvazi zi pencil. Haya mambo hayalingani na murua au pengine ustadhi ya. Unaona ni ustadhi, mara ukia utamuona upende mimbari uve na majoo, mara ukimuona mara nyingine uve jinzi, mara saa nyingine yale si mambo ya haramu, lakini ni mambo hayalingani na nini? Na murua. Ndio Imam Musa al-Kadhim atuambia iwe minal halal wa ma la yathlimul murua, na yasiwe yatatia doa murua. Na haya mambo yenda na ada na dasturi na maeneo. Kuna yambo katika eneo fulani sasa yao ni kawaida, katika maeneo mengine si kawaida. Haya ni mambo hayasikuliwe kwa kipimo kimoya. Leo ukienda huko baadhi ya nchi Arabuni, waweza kumuona imamu yao siku ya Juma uve 3 piece, amepiga full suit na tai, ana hata kofia na watu tele msikitini. Anto wewe hapa siku moja uangalia jamaa ataanda audhu billahi audhu billahi kutokezane msikitini hapa kama ambao umekuya kula nguruwe yani. Sasa mambo yabadilika huku kwetu tumezoea mambo ya kandu. Ukiwa ustadhi lazima uonekane na nini? Na kandu na kofia na joho na msare. Wama la yalthimu almurua wama la sarafa fihi. Sharti ya tatu isiwe ni israfu. Halali haigongani na murua, haina nini? Israf. Kisha imamu atilia mkazo, zipeni nafsi zenu starehe. Kwa nini? Anena wastainu bidhalika ala umuri din, mutakuwa mwajisaidia kutekeleza mambo ya dini, mutakuwa mwajisaidia kutekeleza mambo ya dini. Akafunga na hadithi sasa ameipokea kwa babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akinena, fa innahu ruwiya, hakika imepokewa, laisa minna, si katika sisi, man taraka duniyahu lidinihi, mwenye kuwata dunia ati yeye apenda dini, wa man au taraka dinahu lidunia, au akawata dini yake kwa sababu ya kuandama dunia. Hao wote wawili si katika sisi. Ukitupa dunia wewe kwa ajili ya akhira tu, si katika sisi. Ukitupa akhira kwa ajili ya nini? Ya dunia, si katika sisi. Ni nani katika sisi? Qur'ani yatujibu, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Twataka mazuri duniani, twataka na mazuri wapi? Akhira. Hapa ndio nafungua mlango kama utangulizi tu leo, sitaki kuzungumza sana mambo haya, nitaendelea nayo inshallah. Kitu kinachoitwa fanu tadbiri fil maisha, fani ya kupanga maisha. Kwa nini? Na je, yahusiana na Qur'ani haya? Siku moja kuna mtu katika wasikilizaji wafuatiliaji, haketi hapa Amu, lakini akia mara nyingi huya hapa Juma, na kama hako hufuatilia khutba. Alinunukulia maneno akanambia, na nafikiri nilikuwa katika mada naendelea nayo kama mwakumbuka, ile al-itqanu fil amal, vipi Muislamu atafanya kazi ipasavyo. Naambia bana, yaonekana kuna mtu amwambia kama ili juma la kuzungumza mambo ambayo si ya dini, mambo ya biashara mambo ya nini, ya siasa, sijui mambo ya uchumi. Sasa pia napenda kutanabahisha siku hii ya leo kwamba hii ni dini. Naposema fanu tadbir, Nataka niwatolee pengine hili neno tadbiri kwenye hadithi ambayo mmehifadhishwa wengi wenu kutoka mkiwa faslu thalith. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuambia idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantahi. Ukitaka kufanya jambo lolote fanya tadabbur, ndio hiyo atadbir. Jipange, lisome, lipigie hisabu faida zake na nini na hasara zake, mazuri yake na maovu yake, ubalance. Kisha uangalie kwa lalia wapi, ni mazuri endelea, si mazuri watana nayo. Ndio hiyo fatadabbar aqibatahu, zingatia matokeo yake hapa duniani. Sasa twaingia hapa, napenda kuwasomea baadhi ya hadithi tu leo inshallah, kisha tutarudi. Hadithi moja amepokewa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, asema husnu tadbiri, upangaji mzuri wa maisha, yunmi qalila almali, huyafanya mali kidogo yakawa mengi. Wasuu tadbiri, na upangaji mbaya wa maisha, yufni kathirahu, hukupotezea mali mingi. Na ndio leo wana wataalamu wa nyanja hizi wana usemi wasema kama huu, wasema si hoja wamiliki ngapi, ni hoja umezipanga vipi unazozimiliki. Na sisi mara nyingi twakosa hapa. Leo waweza kuwapata, niwape mfano, waweza kupata wafanyakazi wawili, mmoja mshahara wake ni mara tano ya mwingine. Mshahara wake ni mara ngapi? Mara tano ya mwingine. Na yule mwingine mshahara wake ni 20% ya yule. Wamefanya kazi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, miaka 5, miaka 10, mpaka miaka 20. Hiyo ukbaha. Tukija matokeo ya mwisho tumeona huyu ni mtu ana asset zake, ana zijumba pale, ana ardhi pale, yani ana zitu amiliki. Na wamuona ule mtu wa pili ambaye alikuwa na mshahara mkubwa, miaka 20 huenda mbio, hajamiliki kitu kwenye mkono wake. Ukijiuliza sababu ni nini? Ni husnu tadbir, ni namna ya kujipanga. Sisi wengi sasa hivi, huu ulimwengu wa kisasa wa mishahara mikubwa, watu wengi wafikiria kupata pato kubwa, lakini katika sisi ni wachache tunaofikiria kuyapangilia lile au kulipangilia lile pato tunalolipata tutalimeneji vipi. Na tuna zile itikadi zetu huzitia, ula nawe chayeo Mungu, mambo ya kesho, mambo ya Mungu, kisha umsukumia Mungu. Kisha utasikia mtu hukwambia bana, angalia bana, na huwa tukitoa mifano, kama hukujaliwa bana, hukujaliwa tu, mwangalie fulani alikuwa ni waziri, alikuwa ni mbunge, leo una nini? Sinene maneno haya, alikuwa hana mipango. Si hoja ya kujifanya wewe uendelee na wewe usiwe na nini na mipango. Husnu tadbiri yunmi qalila almali wa su'a tadbiri yufni kathirahu, hukumalizia mali yaliyo mengi katika maisha yako. Mmoja alikwenda kwa Imam Sadiq alayhi salam, akawa amuuliza suala kwamba nimesikia jamaa hudai kwamba al-iqtisadu wat-tadbir, kufanya uchumi na kupanga maisha, nisful kasbi, ni nusu ya kufanya kazi. Sijui mmemwelewa swala lake huyo? Yani wewe waona kufanya kazi ndio kila kitu. Kufanya kazi ni 50%. 50% iko baada ya kupata ulichokifanyia kazi, umekipanga vipi? Imama akamjibu akamwambia, hoya, ninao maneno haya amekwambia makosa, mimi nakwambia ni 100%. Amwambia faqala la, sivyo hivyo, bal huwa alkasbu kullu, kujipanga ndio kazi Yote. Wa minadini, na hiyo ni katika dini, atadbiru fil maisha, mtu kupanga maisha yake. Kwa hivyo haya si mambo ya nje ya mimbari za kidini. Wa minadini, ni katika dini, atadbiru fil maisha, kupanga katika maisha. Niwamalizie hadithi ya mwisho kwa leo, nataka kuzungumzia mambo mengine. Hadithi aliyopokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimuhusia mmoja katika wanafunzi wake na masahaba wake Abdullah ibn Mas'ud, ampa wasia, na taban si wasia wa Ibn Mas'ud, ni wasia wa kila anayemwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amwambia, yabna Mas'ud, idha amilta amalan, ukifanya kazi, fa'mal biilmin wa aqlin. Sikilizani vizuri vijana, fa'mal biilmin wa aqlin, ifanye kazi kwa kutumia elimu na nini na akili, usiende tu msobe msobe. Wa iyyaka wa an ta'mala amalan bighairi tadabburin wa ilm, na kutahadharisha ufanye kazi yoyote bila ya kujipanga, ya tadabbur, biduni tadabburin wa ilmin, na bila ya kuwa na elimu ya kisawasawa. Fa innahu jalla jalalu. Kisha Mtume amnukulia aya ya Qur'ani, Ibn Mas'ud amwambia, kwani wewe humsikii Mwenyezi Mungu aliyotukuka katika aya asemaje? Asema, wala takunu kallati naqadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Mwanamke, tumewataamali akhawati zetu majumbani, huenda kuna na hiyo hususan hiyo misuko ya kisasa, aweza kuketi masaa matatu usuka zile nyewe tuzo zile zembamba zembamba sijui zikafuatana huku, kama unauketizie masaa matatu, jamaa hung'ang'ana na zile nyewe, humsuka humsuka mpaka zikashikana kifungo kimoja. Mwenyezi Mungu ampiga mfano wa hizo nyewe. Kisha baada ya siku tatu hufanywa nini? Hufumuliwa zile nyewe. Katika kazi ile ya kufuma na kufumua, juhudi zote zile zinazotolewa, taban siko kwenye kuwabongo wanawake ha? Juhudi zote zile zinazotolewa hupatikana nini? Natija yake nini? Ndio Mwenyezi Mungu asema hizi mbio zenu za duniani msiwe kama wanawake, uketi masaa matatu mkisuka nyee, kisha mkaketi masaa matatu mkafumua nyee, na baada ya safari mkajiuliza tumepata nini? Simandia wazungu ukaona nothing. Ndio hiyo, wala takunu, wala musiwe kallati, kama ule mwanamke ambaye nakadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, amefumua zile nyee zake baada ya kutumia nguvu nyingi na masaa mingi ya kusuka, na finatija mwisho ni kazi ya utofu. Ndio hii maana yake, msifanye kazi ya nini? Ya utofu katika maisha yetu. Vipi tutaingia katika kuepuka kazi za utofu? Vipi tutajipanga? Haya ndiyo maudhui ambayo nataka kutembea nayo chini ya unwani fannu tadbiri fil maisha, katika majuma yatakayokufuatilia Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Kabla sijafunga khutba yangu, nataka kuzungumzia jambo muhimu lililotokea katika nchi yetu ya Kenya na katika East Africa mzima. Mmoja katika maulamai wakubwa na aliyekuwa na dauri kubwa katika kuufanyia kazi Uislamu tulimzika jana, naye ni Al-Allama As-Sayyid Hussein ibn Sayyid Ahmad Badawi ibn Al-Habib Saleh Jamal al-Layl. Nini cha muhimu tunataka tukisome? Kwanza, wazee waondoka. Jana tulipokuwa maziarani katika mazishi, nilikuwa na mmoja katika ibni ammi zangu, simeme naye, aliniambia neno hili, aliniambia wazee waondoka mmoja mmoja, na wengi washatangulia. Mimi nikamjibu nikamwambia, na sisi tudengene, na sisi tudengene. Na hizi ni nguzo za kuwakusanya watu.
Kwa sababu katika dunia ya leo ya kututofautisha na ya kutugawanya na ya kututenganisha ni mengi sana, lakini watu wanaoweza kuteza dauri kubwa la kukusanya, sawa ndani ya familia moya, sawa ndani ya mtaa, sawa ndani ya kijiji mui, kulingana na cheo cha ule mtu mzima na sauti yake inavyotanganya, ndio hao watu wanaoweza kutukusanya. Sasa zinapoondoka nguzo kama hizi, huwa kwaondoka wale watu wa kuweza kukusanya watu, ikawa sasa ni kama tunda za tasbihi huzengeanwa. Hili ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili nataka kufungamanisha na mada yangu, lakini si upande wa pesa, sasa upande wa elimu. Na hii ni kwetu sisi mara nyingi wasomi, mubalighina, walimu. Haijalishi sana ni elimu kiasi gani uko nayo. Si yule hadithi imetuambia sasa hivi, si muhimu uko na ngapi, ni muhimu wazipanga vipi. Si muhimu uko na elimu ngapi, ukiwa utazihesabu kwa lugha za kimadrasa, ikiwa utazihesabu kwa lugha za kisekula, za kiuniversity, sijui una degree ngapi, sijui una master ngapi, sijui una PhD ngapi. Ni muhimu ile chache ulionayo uliifanyia kazi kiasi gani. Na mimi nyuma niliwahi kunena, leo katika mui wetu wa Amu mathalan, ukifuatilia walimu wa zuo, nafikiri mwanaelewa nikinena walimu wa zuo. Sisi tuna walimu wa zuo, tuna na maustadhi wa nani? Wa madrasa. Walimu wa zuo bila ya kuwakejeli na bila ya kutaka kudhihirisha upungufu wao, lakini wengi wao hawakuwa na elimu kubwa kama hili walokuwa nayo wanazuoni wengine. Mara nyingi mwalimu wa chuo ni mtu alikuwa ana mambo kidogo, na alikuwa akisomesha Qur'ani, ikizidi usomesha risala na nini na safina. Na ndio utakuta baadhi yetu yo tumezotukua PhD na master, mara nyingine hukosa kuelewa mambo, tukasimama tukawakejeli, kanena hawa japokuwa wametusomesha lakini sisi huwashinda kielimu. Naam. Lakini mimi napenda muangalie kitu kimoja, ile elimu ya Qur'ani yao ndogo na risala na safina, wamelea maelfu ya vijana. Leo wana dauri katika mui hata kushinda maulama. Na watanisamehe, siko kwenye kutaka kunena huyu uko bora zaidi ama hako bora zaidi. Sineni walikuwa mwalimu hawa wakisomesha, hawa walikuwa mbalezi, walikuwa watukuzie katika maungo yao mzigo wa kusomesha na mzigo wa nini, wa kuyea. Na ndio leo utaona akhlaq nyingi zimezochafuka katika mii yetu ni kukosekana ile tarbia iliyokuwa ikipatikana zuoni, imekosekana ile. Hawa ndio walikuwa wakiweza kuwafanya vijana wajue adabu ni nini. Hawa ndio walikuwa wakiweza kuwafanya vijana wajue kazi pia ni nini. Ukipekwa makarara, ukisuka makuti, ukitia kalafati, ukiteka mai, hata kama ni kijana kutoka famili gani umekuwa pale chuoni utakwenda kuteka mai, utazanya mraba, utazanya bajia, utazanya barafu. Tatukua sinia jamaa, bajia bajia bajia. Nyinyi mwaziona zile zitu zidogo. Yeo vijana wa leo hawakufanya kazi zile za bajia, wataka mambo ya kutaki ni tu. Ukimwambia mtu toka na tupa za mai uzanye barabarani, kwambia mimi siwezi kufanya kazi hiyo. Lakini sisi wengi wetu tumezanya miraba, tumezanya ziazi, tumezanya bajia. Sione yote tuko kwenye mimbari. Hayawi tu haya mambo yana ngazi yake upanda. Sasa zuo zilikuwa zikiteza dauri kubwa kuwatayarisha vijana kwenye zile kazi, na mengi ambayo sitaki kuyazungumza. Almarhum Said Hussein Badawi ni mmoja katika watu ambao kile alichokuwa nacho ameweza kukifanyia kazi kubwa sana, sio tu peke yake Amu wala Kenya wala Tanzania wala Uganda wala Rwanda sijui wala Zaire wala wapi, kila mahali. Na zaidi ametumia chombo cha Qur'an, Tajwidul Qur'an. Amelelea watu wengine leo wako katika ngazi kubwa mpaka Arabuni.
Katika miaka ya mwisho mwisho takriban miwili ashakuwa tena hali yake dhaifu. Alikuwa amekuya hapa siku moja, nimekwenda kumwangalia nyumbani, tukawa twaketi twazungumza mimi na yeye, akawa anieleza mitihani fulani iliyompitia kuhusu uaminifu. Moja katika mambo alionielezea ni kwamba aliyetewa tikiti akatukuliwa mpaka Imarat Dubai. Akiingia mahala mtu ni mkubwa sana, amempeleka akamkumbusha kwamba mimi ni mwanafunzi wako, na kule akaambiwa wataka nini tukufanyie? Akawaambia ngoja ni yankuwe kamati yangu ilionipokea kule nilopokuweko wakati sina kitu, wakanipa wae wazipokee hizi. Haya ni maneno ameniambia karibu miaka miwili atakufa ya mwisho. Kayamkua kamati ikaja, zilikuwa si pesa kidogo, sababu akanambia mimi, kwa sababu wale waliponipata mimi alikuwa sina chochote, na leo imeadia nimefika hapa, lazima na wao wafanye nini, wazione. Walipotoka ule bwana akamamkua tena, akampa cheki ya pili, akamwambia hii ni yako, hii ni nini? Ni yako, sikukupa kwa sababu ya kazi za dini wala nini, hii ni yako, wala si muhimu mtu yoyote aiue. Watu walioweza kuwalelea akawakuza. Kwa sababu gani? Narudi pale pale, ndugu zangu, si muhimu tumebeba digrii ngapi, wala huwa mkuli wa Sibawaihi wewe, wala huwa mkuli wa Zamakhshari, wala wewe sijui huipeka nahau kinyume kinyume na balagha kinyume kinyume. Muhimu umelelea watu wangapi, umekuza katika hii jamii watu wangapi? Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Pili, sisi tunapomzungumzia yeye ana mumayizat. Hapa narudi zipaji. Huwezi kuwa kama mimi, siwezi kuwa kama wewe. Tujifundisheni kila mtu kuwa na kipaji chake. Said Ahmad Badawi amezaa vijana walikuwa ni ulama wakubwa wakubwa, yeye hawafiki. Kwa Said Ali Badawi ni mwanachuoni aliyokubalika, lakini yeye aliweza kuwa na kitu katika zipaji aliyompa Mwenyezi Mungu, akakiona kwamba nduze wote hawana. Sauti tu nzuri. Wewe waza ukiona ni kitu cha kawaida tu, na mara nyingi tunapopewa zipaji hizi sisi huzipeka kwenye maasia mara nyingine. Sauti, akaweza kuinvest kwenye ile sauti, ikafikia wakati hata leo East Africa mzima upitapo inaofanya kazi ni sauti yake. Msomi Qur'ani ni yeye, kasida ni yeye, nashidi ni yeye, nyiradi ni yeye, endelea kila kitu mpaka hizi siku za mwisho mwisho tena tamaduni zimebadilika huku na mambo yamebadilika, ndio vitu zimeanza kupotea. Sasa hapa pia tunataka tujifunze kwamba waweza kuwa na kipaji ni kidogo, wewe wakiona kama cha sauti mzuri tu, na ukaweza kikakufanya wewe ni tofauti na nani na wengine. Na ameweza kufanya kazi kupitia sauti yake kuwashinda nduze ambao walikuwa wana elimu wengine mara 10 kumshinda yeye kupitia pale. Tatu, namaliza, sitaki kuwaweka sana. Alaka yake na sisi hapa Swafaa. Taban, ujamaa sio unaotupa msukumo zaidi kuzungumza sisi zaidi kuliko kazi yake aliyoifanya, lakini pia kama mulivyosikia yana katika khutba za wengi, yeye na mzee wetu wao ndio pekee walikuwa ndugu baba na mama, ndio al-akhu shaqiq katika wanaume. Naam, walikuwa na ndugu yao, walikuwa na ndugu zao wanawake wengine, lakini upande wa wanaume wao wawili ndio ndugu peke yake waliokuwa baba na mama. Hapa kuna alaka tofauti kati yetu na yeye. Pili, ameyewa na amesomeshwa na mzee. Tatu, amesomesha kwa muda mrefu Madrasatun Najah al-Islamia, ambao mzee alipokuwa ni nani? Ndio mudiri na ndio msimamizi. Katika watu walikuwa wachapakazi wa hali ya juu ni yeye, ana dauri kubwa na amesomesha watu wengi. Mwisho, Hapa msikiti wa Swafa alikuwa na dauri kubwa katika hafalati, katika kushauriana, na mpaka yalipofika ya kukhtalifiana kifikra, kukhtalifiana kama kawaida, yakatokea yaliyotokea. Lakini napenda pia kuwapa alionambia katika kikao cha mwisho. Ilikuwa ni Idi ya mfungo tatu kama sikukosea. Manake katika kikao kimoja aliniita akanilazimisha, akanambia lazima kila nikia hapa uwe kuniangalia. Na alhamdulillah Mungu akaniafikia mimi katika safari zilizofuatilia baada ya pale mara tatu mara nne nilikuwa nikienda. Enda akinielezea mambo mingi, akanambia maneno haya na ambao leo nataka kuyazungumza kwa tarikh. Tuko pale pale ile ofisi imezojengwa ndani kuna room kwa keti pale, na ndio safari yake ya mwisho hakuya tena. Ilikuwa ni siku ya Juma na mimi nakimbilia naja Juma. Akanambia mimi na babako tulikhtalifiana, lakini mimi wala babako hatukuwa na chuki yoyote ndani ya nafsi zetu. Ni misimamo ya kiitikadi peke yake ilitufanya nini? Ilitugawanya. Lakini sisi ni ndugu, sisi ni family, na mimi ni mzee wenu. Haya ndio maneno alioniambia mimi ambayo nimependa kuyanukuu. Kwa hivyo na sisi twatambua pamoja na ikhtilafu tulokuwa nazo, twatambua utu uzima wake, twatambua uami wake kwetu sisi, twatambua dauri lake katika Safa, twatambua dauri lake katika Madrasatun Najahi Islamia, twatambua dauri lake katika jamii yetu kwa jumla. Mwenyezi Mungu atamtakabalia na Mwenyezi Mungu atamrahamu na atamtangamanisha na wema, na sisi siku yetu ikifika Mwenyezi Mungu atatupa husnul khatima, na walio hai Mwenyezi Mungu atawapiga kofi la tanabuhi, watie breki katika mizozo walionayo. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.